Tatizo gani? Unaniita mpaka unanishika bega. Kuna kitu gani?
Kwa hiyo leo nijui. Yaani unataka mpaka nivunjike miguu au? Yaani nakuita umenizibia masikio. Ni dharau au kitu gani?
Maana sikuelewi, sikufahamu. Haya, mume wako yuko wapi hapa? Mume wako nani?
Unajitoa ufahamu, si ndio? Sasa sikiliza. Kule unakolalaga ndo utajua kuwa unanijua au unijui, au nakujua ama sikujui.
Mbona unataka kuniharibia siku leo? Mbona sielewi? Una kitu gani?
Kwa hiyo nataka kunifanyia. Nina uwezo wa kukujazia nzi, kunguni, viroboto, mende, kila aina ya uchawi.
Maana kuna kitu gani? Maana sielewi. Wewe unafanya nini nyumbani kwako? Wewe una matatizo gani wewe?
Na matatizo anayo huyu mke wangu. Yaani ni mtu wa ajabu sana. Ajui hata namna ya kukaribisha wageni. Kaniacha tu hapa, hata kunikaribisha kashindwa. Ajabu. Ajabu sana.
Hivi mbona?
Mimi ndio mbona. Ulifikiri kuwa mimi sitopajua kwako? Sitojua unapoishi? Mimi ni mtoto wa mjini Marwa. Nimezaliwa mjini. Sikuja mjini kwa gari la msaada au gari la ng'ombe. Ushanifahamu?
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe unatafuta mambo mengine. Wewe unataka kumpeleka mtu jela. Unataka kumpeleka mtu jela wewe. Una lolote. Lakini sasa nikwambie kitu. Haya mambo yako ya kijinga kuna siku utakuja kufa.
Nitakufa. Marwa, mimi nilishakufa bado kuzikwa tu. Ila kama unataka kuniua tena unaweza kufanya hivyo. Ukitaka unaweza kuniua hata sasa, hata leo, hata baadaye. Lakini unajua nini kitakukuta? Nitafungwa na utaozea.
Hebu sasa niambie, wewe unataka kitu gani kwangu?
Nataka nini? Mwanamke huwa anataka nini kwa mume wake? Eh? Wakati uliponikimbia ulikuwa unategemea nini?
Samani jamani, naomba niingilie ugomvi wenu. Hivi hapa kuna shida gani? Maana nipo ndani huko nasikia kelele, kuna watu wanagombana, wanazozana. Kuna shida gani hapa? Eti dada, kuna nini?
Mama Chari, mimi simjui huyu mwanamke, simjui kabisa.
Sijakuuliza wewe.
Haunijui? Sasa kama unijui nitakusaidia kunijua. Mimi huyu mwanaume ni mume wangu.
Wewe unataka kuvuruga mambo.
Baba Chali, ni kweli anachokisema huyu dada?
Mama Chari. Mama Chari, mimi nakwambia sinaramba mtu, simjui huyu mwanamke, simjui kabisa. Sijui ametoka wapi.
Naomba usinifanye mimi kama sina akili timamu. Huyu dada sio chizi. Amevuka nyumba ngapi mpaka kuja kufika hapa? Nipo ndani mnazugazuga tu, mnafokeana fokeana hapa, kumbe mnajuana eh? Eh?
Alafu wewe una matatizo.
Unaweza kupata pa kulala.
Umeona? Baba Chali, Baba Chali, unanijua vizuri. Naomba uniambie ukweli, huyu dada ni nani?
Wewe Mama Chari bwana, Mama Chari, acha mambo yako. Mimi simjui huyu dada. Sijui ametoka wapi Mama Chari. Mama Chari bwana, bwana hivi.
Umjui eh? Hivi ndio maana tunagombana hapa, tunagombana ni kwa ajili yake. Na ndio umemsikia hapa akasema hapa ndo kashafika. Sasa naenda kumalizana naye afu nitakujia. Utanijua lini? Utajua.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Naomba kuuliza, nimemkuta bwana mkubwa?
Oh, mume wangu. Mume wangu yuko. Mume wangu. Mume wangu.
Aha.
Walala tu muda wote.
Ah, nilikuwa nimewasha kingamuzi nikatazama watoto wakirusha roho. Ehe.
Haya mume wangu, kuna mgeni hapa.
Ah, karibu.
Haya dada, mume wangu huyu hapa. Sitakusaidia nini eh?
Naitwa Faiza. Sitokuwa na maneno ya kuongea sana kwa sababu huyu bwana mkubwa anajua ujio wangu.
Mie huyo?
Kumbe mume wangu wajua ujio wako.
Bila shaka.
Kumbe mume wangu wajua ujio wake.
Wewe umenitambuaje mimi?
Kwani mke huwa anampotea mumewe? Haijawahi kutokea, haijawahi. Lakini kama ukichagua kunikana, sawa,
Bibi Faiza, naomba nikuulize swali.
bila shaka
Wewe mie unanijua juaje? Nataka kufahamu hilo tu.
nitakujibu. Wewe sio kijana wa mzee Sarehe Baruti Barahau? Bila shaka nitakuwa nimepatia, lakini kama nimekosea basi nitakaa kimya.
Vipi? Mbona unaonekana? Au ndo uko busy? Au ndo umebanwa sana?
Hapana, kuna vitu vinanichanganya sana kichwani kwangu. Ndio maana unaona siku hizi hatuonani.
Sikia. Mimi sipaswi kulijua hilo. Maana sio kawaida yetu. Au umeshapata mwingine? Na kama umepata mwingine niambie basi.
Sio kama hivyo unavyofikiria wewe. Laiti ungejua ni kitu gani kinachonisibu, hata usingesema hivyo.
Kwa hiyo mimi sipaswi kujua kinachokusibu. Sawa. Kama sipaswi kujua kinachokusibu, basi ngoja nikuache uendelee ili nisije nikakusumbua tena.
Sio hivyo nawe. Basi nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza.
Mimi nimeshakusamehe kitambo tu.
Kila siku. Hata sijakwambia kitu gani kinachonisibu.
Ili tusipoteze muda, naomba uniambie kinachokusibu moyoni mwako, ili na mimi niondoe kimuemue kilichokuwa moyoni mwangu. Unajua unachoniambia mimi nashindwa kuelewa kabisa, na hakiingia akilini. Unajua kiingia akilini?
Sasa wewe endelea kubisha hivyo hivyo. Lakini hichi ndio kitu kinachonichanganya mimi. Nahisi kama vile anamchezea mchezo.
Kwani wewe uchepuke? Wewe si unachepuka? Au mimi mumeo?
Sasa hata kama ndo nachepuka ndo nifanyie hivyo.
Afu mara akijua. Tutoke. Kidogo.
Karibu.
Asante.
Vipi tena?
Nimeamini ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Kwa maana gani unasema hivi?
Kakaako kashaanzisha makubwa huko. Katika pita pita zangu barabarani huko nimemkuta kavaa kanzu.
Wewe unasema kweli au unataka kunichosha tu kazi zangu?
Kaka yako kavaa kanzu. Namuona mtu kavaa kanzu. Mimi huyu si kaka huyu. Namfuata namuita kabisa, kaka we, kaka we. Ananiambia eti mimi nimevuta bange.
Hivi unachoongea kweli au umekuja kunichekesha tu hapa?
Kwani mimi simjui yule?
Au labda umemfananisha?
Mimi kaka yangu simjui kabisa. Ni yeye kavaa kanzu na mimi anajifanya eti oh sijui nini mimi nimevuta bange.
Au labda amepata msichana huko anayevaa majuba kwao kaambiwa na wewe vaa kanzu.
Mimi nitajua wapi ndugu yangu? Sijui, labda mimi labda uwifi yako unanijua, mimi najua wapi? Kama ameanza vile, jiandae kuna kituko kitakuja nyumbani hapa. Haki ya Mungu, haya maajabu mwaka huu.
Ila sikia nikwambie, usimcheke mwenzio. Maana naye atakuja hapa kuletwa ya kwako.
Mimi engineer? Mimi ulisikia engineer na mambo ya ajabu?
Sawa.
Mimi engineer wewe, siwezi kufanya mambo ya ajabu kama yale anayofanya kakako.
Sawa. Sawa.
Yule kashaweuka tayari.
Sawa.
Ya Mungu, kweli maajabu.
Mimi sina kuuliza, hebu nijibu basi.
Sasa kwa nini mimi kubishia? Mimi sikubishia hapo hapo. Mimi sijakubishia hata mara moja. Ila tu wewe ndo hukumbuki kama tulitambulishana toka siku ya ndoa yetu.
Mimi sio kwamba sikumbuki. Nakumbuka hasa, lakini na maana kubwa kuuliza hivyo.
Haya. Sawa, ulimesema wewe una maana yako niulize swali. Haya, umejua kitu gani? Umekumbuka kitu gani mpaka leo niulize swali?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mume wangu na kwa kuuliza hivyo mimi sijakosea. Na ni wajibu wako wewe kunikumbusha mie. Au nimekosea kuuliza hivyo?
Haya, alosema wewe umekosea nani? Alisema huyo jambo kusema huyo amekosea kumuuliza mume wake nani? Wewe hujakosea hapo hivyo. Wewe uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi kweli kweli. Na pia jambo lingine, wewe mimi mke wangu, mimi ninawajibika hilo kukujibu wewe maswali ulikoniuliza. Ninawajibika mimi nikakutekelezea wewe jambo lako. Baya zaidi, mie mkiuke niwe mkaidi, nisikujibu swali, nisikusikilize, hilo mimi nitakuwa nimekosea.
Haya basi nieleze vizuri na mimi kisha nikwambie kwa nini nimekuuliza hivyo.
Ha, nitafanyaje? Na jambo lishakuwa. Mie ubabani kwetu ukianza mzee Musa Juma Shaweni wabwebiwe, mie mmelelewa umamani, ushanifahamu? Narejea tena unisikize uzuri. Mie ubabani kwetu kwa mzee Musa Juma Shaweji wabwe juu, ushanifahamu? Mie mmelelewa umamani kwa mzee Saleh Baruti Balahau. Hivyo mimi nimechukua jina la Balahau kutoka kwa babu.
Wala hapo nilipokuwa napataka mimi. Kama huyo Swalehe Baruti Balahau upande wa umamani. Vipi halo yako Bi Hanuni mwanako ndo kukosa ubaba mkuu?
Aka hilo jambo kwanza haliwezekani. Jambo hilo na huyo kankosa adabu, kankosa adabu, kankosa adabu. Juu mpaka chini. Mpaka kesho kaburini kankosa adabu. Ushanifahamu? Lakini hilo jambo haliwezekani, sikize mimi. Kilima changu hiki.
Na ndo lokuwa hujui na ulifahamu hilo.
Na mimi ndo nakwambia kwa sababu jambo hili halitawezekana mwaka mpaka vuli. Kwa sababu akifanya hivyo enda muua mama yake ndogo.
Basi ndo kamkosa adabu.
Haji tumbo wawetu unafahamu. Na halo yangu mimi Hanuni, baba mkubwa na ndogo. Sasa itakuwa hajafanya jambo hilo
Wanatafuta balaa.
kubwa. Na wewe ndio ukae ushike kilima hiki ukishike. Ukija kukipoteza kilima hiki utakuwa na umekosea kama. Unafahamu? Lesha. Mimi leo napika mabanzi.
Messi ni mabanzi.
Uli mabanzi? Kuntaka nini?
Urata wali na maharage.
Wewe kuntaka wali na maharage. Tumeshinda juzi, tunkula juzi shinda jana. Leo tena Tunaanza pisha la kichoni, uenda unatoka, uenda unatoka, ndio kula. Ile sema mchezo wa kitoto huyo. Kula anatoka, toto anaingia, si ndio hivyo?
Tutachukua mpira tuweka mferejini mpaka chooni kule.
Aka si bora tupike ungo kavu na papa.
Ehe. Bora linkavu na papa.
Sasa wali wenyewe wali nazi huo.
Ehe, na chai.
Jana nilipigirudi unganikuta nimeingia ndani nimelala. Lakini nikaona bora niwaite ndugu zangu tuambizane maneno hapa, maana siku na siku linaweza tokea jambo mkashindwa kuulizana kusema kipi kilikachotokea. Hivyo mkisikia nimekwenda jela au nimepotea, wanasema kutekwa, msishangae.
Ukaenda jela wewe, kuna mtu yoyote umemwibia?
Sijamwibia mtu, lakini sikia kuna mwanamke ananitafuta.
He, huyo mwanamke wewe unamjua lakini.
Mimi simjui.
Mimi mwenyewe linanishangaza maana sijawahi kusikiaga hata skendo zake.
Wewe bwana, tusichoshane akili hapa. Ah, ndio maana mimi vitu vingine naona bora tu nicheke. Huyo alipo hapa tayari kashachukua wanawake za watu. Sijui umenielewa? Katongoza wanawake za watu. Sasa watu watakuja kukusalamba. Yaani ujiandae kusalambwa kabisa hapa mjini, kubeba wanawake za watu ndugu yangu, utakuja kusalambwa.
Wewe una akili mama. Mimi nichukua mwanamke wala?
Ndio watakusalamba wenzio. Kama unachukua mwanamke wa mtu basi jiandae kusalambwa.
Unajua wewe bwana. Unaweza kutantola kutafuta na kwenda kukufanya uwe film masoni. Wewe unacheka unaona mambo ya nani? Kwa sababu
Mimi unajua wewe ana masiara sana. Kila siku namwambia hapa litakuja kukukuta la kwako hapa ukalileta na sisi tukakuangalia hivi.
Nani? Yamkute nani? Mimi anikute mimi?
hivi unazungumza vitu vya kijinga kama hivyo unavipata wapi? Hivi mimi kwani mimi sina akili kuchukua mwanamke wa mtu? Sijui kama mwanamke wa mtu sumu.
Wewe ndio nishakwambia jiandae kusalambwa.
Wewe bwana, hebu katengeneze mchele, mimi njaa inaniuma. Njaa inaniuma hapa, ukimsikiliza huyu mtu hapa maana yake zake za kukumbuka.
Nikwambie.
Haya maji nikuachie?
Ah, wewe nenda nayo tu.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mimi nimekuzoea.
Nakwambia siku hapa nikija pila hapa mimi simu, mimi nawakana.
Wewe Machari. Leo unatulisha manyazi kama watoto wa sungura kitu gani? Sasa unanitazama huko mnyodoro. Mimi sitakuuliza swali.
Kwa hiyo wewe unashangaa. Wewe si ndio umeyataka haya?
Hilo sio jibu lake. Sio jibu lake. Nimekuuliza swali, nijibu swali.
Umeyataka mwenyewe. Usinivuruge ujue. Sawa?
Sasa hivi unaona unapanda kichwa. Unapanda tu kichwa, najibu unavyojisikia kuzungumza. Unazungumza tu, nitakutwanga.
Nadhani unajua fika kwamba ukinitwanga tunatwangana. Unataka utakula matembele, utaki nenda kale kwa mwanamke wako.
Hizo habari nakwambia mimi na mwanamke, nani amekwambia?
Hivyo nadhani kusoma hatujui hata picha hatuoni. Mimi sio mtoto mdogo. Wadanganye hao sio mimi.
Bwana karibu bwana.
Asante.
Leta maneno.
Safi za hapa.
Ah, sisi tunashukuru Mungu tupo bwana.
Tunaona nimewakuta leo.
Tupo.
Bwana mkubwa upo?
Mimi nipo bwana kama hivi.
Aisee, dunia hii. Ina mambo.
Inazunguruka, inazunguruka. Lakini ingekuwa pembe nne hata tusingezunguruka. Tungekuwa tunagonga kuna angle zile au triangle.
Na kwa mfumo huu kweli dunia inazunguka.
Hilo ni kweli bwana. Hujakosea kabisa.
Ah, asante sana. Mimi nimefurahi tu kuwakuta, lakini sio mkazi.
Bwana.
Napita.
Ah, bwana karibu bwana.
Basi haina shida. Naona hata mambo yenyewe bado kabisa.
Ndio tunatengeneza tengeneza bwana.
Au si? Basi usijali. Bwana, mimi naondoka bwana.
Bwana karibu bwana.
Asante bwana.
Karibu bwana. Ah. Alafu wewe Machare. Wewe Machare. Hivi una matatizo gani wewe? Hivi mtu wa aina gani? Mtu wewe. Yaani mimi nimezoea mtu mpaka utolewe panga, upigwe makofi, kila kitu unafanya jambo la maana. Naona kama kako kana washa washa, kaja sijakutwanga muda mrefu. Na nitakutwanga.
Salamu alaikum. We bwana, salamu alaikum.
Ah. Wa alaikum salam. Karibu.
Asante, nilikuwa nikiulizia nyanya yako ipo?
Hapana, zimenishia. Sema ukija baadaye utazikuta.
Haya, asante.
Karibu. Unajua nikwambie kitu? Yule jamaa kwa mara ya kwanza namuona alivyokuja pale dukani kwangu. Unajua nilidua. Yaani nilishiwa pozi lote. Yaani midua namtazama hivi. Yaani pozi lote limenishia. Yaani kaganda tu salamu alaykum. Salamu alaykum. Baadaye kama vile kwa usingizini mpaka baadaye kabisa ndio naitikia salamu. Lakini nimeshindwa kuamini. Sio kwa kufanana kule.
Yaani hata mimi nimeduaa kama ulivyoduaa wewe. Mpaka hata sielewi.
Ehe, unafanyaje?
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nahisi kama kuna mchezo ananichezea tu.
Tafuta cha kufanya.
Ushasema kitu gani?
Nenda zangu mie.
Ushasema kitu gani sasa? Unasema kitu gani? Una matatizo gani wewe? Hebu nieleze una matatizo gani wewe?
Nina matatizo gani mie?
Eh?
Yule wa mara mwanzo umesema humfahamu. Huyo wa pili akutaja wewe mpaka ubini.
Hebu nisikilize. Mbona unatatarika kwa jambo usilolijua? Mimi najulia wapi huyu? Najulia wapi?
Mimi sitaki kumjua, umfahamu. Umeona ushenzi wako kufanya kule hutoshi, umeuleta mpaka humu ndani.
Mie nakueleza mie simfahamu. Nirejee sema mara ngapi mie unielewe?
Ngoja kwanza nikueleze kitu. Wanaambia mimi natatarika eh? Natatarika mie. Sasa nakueleza kwamba mimi nenda zangu, hizo tatu zangu hizo utazituma saa 12 asubuhi na boti.
Umeshafika huku? Nikutumie tatu zako kwenye boti saa 12? Hivi nyie mmetumwa? Eh? Mnataka nini hivi nyie? Mna matatizo gani? Mmetumwa?
Usiseme nyie, sema yeye. Kwani mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Kwani kuishi masala kuna shida gani? Ameondoka. Kwani yule mama yako yule? Kata mti panda mti.
Usinisogelee nakwambia hivi. Usinisogelee. Maana nyie mtu akiishi na mke wake mwaona choyo. Usanifahamu? Sasa nakueleza hivi, kama Bizanda katoka humu ndani nawe hukai humu. Utoke sasa hivi. Nakueleza hivi, kama Bizanda katoka humu ndani, sije zato na bala hauni. Nakueleza. Nitakuchokoa kama pesa.